Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bado tupo na maswali na majibu ya mwanadada Francia, mrembo huyu ambaye juzi kati aliweza kupostiwa na Diamond Platnumz kwenye Insta story, na watu wakazua maswali mengi kwamba Diamond anaweza kawa na date na haka toto kana miaka 20, by the way ni kakubwa kana mzidi Paula. Lakini Diamond, hii familia ukiangalia mamake ni ubinti Diamond kamfollow, na ukiangalia na followers wachache sana kama 6,000 hivi. Bado tena kuna mtu mwingine kwenye ile familia Diamond kamfollow na huyu binti tena kamfollow. Kwa unaona kabisa ni mwamba tu ana appreciate familia kwa sababu wenyewe pia wanampenda muziki wake. Ndio maana kuna maswali anaweza kumuuliza vipi na kwa nini unampenda Diamond, akasema kwamba mimi nampenda Diamond kwa sababu napenda ngoma zake. Kuuliza swali kuna mfahamu Zari Boss Lady, akasema kwamba yeye anamfahamu sana tena big up kwake, akampa pongezi Zari Boss Lady. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifuatilia familia ya Diamond Platnumz nje ndani, ndio maana anampenda pia. Huyu anasema kwamba kwa nini unampenda Diamond, akasema kwamba ni vizuri kupendana, binadamu kama binadamu, tupendane wote. Akasema kwamba I'm so in love, akasema that's great, please look after her. Akasema kwamba you are dating someone, akasema yes I am. Akasema kwamba how many children your mom have and how many boys and girls? Akasema kwamba we are four, two boys and two girls, kwamba wapo wanne, wavulana wawili na wasichana wawili. Akasema kwamba naona Kifaransa, samahani, what's your real name? Akasema Francia. Akasema kwamba are you in relationship? Akasema yes. Akasema kwamba can I DM you my WhatsApp number if you don't mind? Akasema okay, just DM me. Akasema kwamba can we be friends babe, I like your lifestyle. Akasema you are my friend now. Huyu akasema kwamba do you know Swahili language? Akasema no. Afu akaweka emoji ya kulia kama vile anaumia, anajutia kutokujua Kiswahili. Anasema kwamba it seemed like you and Simba are hiding something from us. What could that be? Anasema kwamba inaonekana kabisa nyie wewe pamoja na Diamond kuna kitu mnatuficha. Hebu tuambie basi kitu gani ambacho kinaendelea kati yako. Anasema nothing hiding my dear. Hakuna kitu chochote ambacho tunakificha jamani. Nothing hiding my dear. Wanasema kwamba you're so beautiful, can we be friends? Naona watu wengi sana wanataka urafiki na huyo msichana, na anakuwa anajibu kwamba thank you and you are now my friend. Wanasema kwamba you're so pretty, wanasema kwamba thank you. Wanasema kwamba show us your boyfriend please. Akasema no no no. Hawezi kumwonyesha mpenzi wake. Akasema kwamba hello pretty, are you dating? Akasema hello, I'm dating. Yes. Akasema kwamba how old are you? Akasema 20 years. Una miaka mingapi? Akasema 20. Kwa hiyo msimu mnauliza maswali. Jamani, miaka 20 mtoto katimiza juzi kati hapo. Diamond pia ndo akamposti vile kumuishi. Anasema kwamba I love you, anasema thank you. Huyu anasema kwamba I love, anasemaje huyu? What do you love Diamond? Okay, nimerudia hiyo. Huyu anasema kwamba you're so pretty. Anasema kwamba anamuuliza kwamba most thing you would like to do. Anasema kwamba eating African food, dancing and singing, kwamba kitu pekee ambacho anapenda kufanya mara kwa mara ni kula chakula cha Kiafrika, kucheza na kuimba. Anasema kwamba where are you currently living and studying? Anasema kwamba wapi unapoishi kwa sasa na kusoma. Akasema London. Anasema kwamba are you Tanzanian? Akasema not. Anasema kwamba so pretty, love you. Anasema thank you so much. Anasema kwamba can we be friends if you don't mind? Akasema you are my friend. Anasema kwamba do you love Simba? Yes I do. I love you so I love her. I love him so much. Anasema kwamba do you love Diamond Platnumz? Anasema yes I do. It's not good to hate people. Mimi nampenda kwa sababu sio vizuri kuwachukia watu. Anasema kwamba do you love Tiffah Dangote? Akasema I love her. Nakapenda sana kale katoto sana. Anasema kwamba do you love Diamond? Be honest, you know what I mean. Akasema to be honest, yes I do and I will never hate him. Kwa hiyo anasema kwamba anaulizwa kwamba unampenda Diamond, akasema anaambia kuwa mwazi, nahisi unajua ninachokimaanisha. Kwa maana yake huyo mwamba aliuliza swali alikuwa anamaanisha yeye anampenda Diamond kimapenzi. Ndio maana kwamba to be honest, kuwa wazi kabisa, yes I do and I will never hate him. Huyo anasema kwamba una miaka mingapi? 20, ameshajibu. Anasema kwamba at what age did you break your virginity? Laugh out loud. Anasema kwamba ukiwa na miaka mingapi uliweza kuvunja bikira yako? Akasema kwamba never break it, sijawahi kuivunja. I'm not rushing my dear, sitaki kukimbizana na hayo mambo. I thank God that my parents have enough to feed me, kwamba siwezi kukimbilia kuvunja bikira yangu wakati nyumbani nakula vizuri, wazazi wananitunza, Ili nakimbilia nini hasa? Kwa hiyo maanake mtoto bado bikra akiwa na miaka 20. Nzuri sana kiukweli, miaka 20 ameweza kujitunza, mtoto bado ni bikra, lakini huku unakuta kuna baadhi ya wadada wanawaia mambo sana, unakuta miaka 15, miaka 16 ameshavunja, ameshaharibu bikra yake, hana tena. Lakini hapa mtoto miaka 20 anasema kwamba anawaia nini? That's my parents have enough to feed me, kwa hiyo sitaki kuwaia hayo mambo. Anasema who your boyfriend? Anasema kwamba I only have two girls friends, my mom and my real sister. Okay. Who your boyfriend? Jamani sikaandika nini, sitakosea. My princess, anasema kwamba yes. Anasema kwamba your kind of origin, anasema Madagascar. Anasema kwamba can you tag me? Anasema okay. Anasema kwamba you are Diamond, you Diamond. Anasema not me, Francia. Anasema you are coming to Tanzania. Anasema one day yes. Anasema kwamba you dating? Anasema yes. I don't have a question. You don't answer my question, queen. What was your question? Akasema kwamba can you date a Ugandan? Akasema not a problem, sio tatizo kudate na mtu Mganda, naweza. Sasa do you study? Akasema yes, bado nasoma. I love you. Akasema thank you. Anasema kwamba anasema kwamba huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba Francia, I really appreciate you. Anasema who is your favorite artist in the world? Akasema Simba ndo msanii pekee anayempenda duniani kote. Nasema kwamba I love how you are humble and down to earth. You are just nice. I wish you will always get whatever you want, my beautiful. Akasema kwamba likewise sweetheart, thank you so much for that. Anasema kwamba you are so beautiful Francia, I love you. Anasema thank you. Anasema kwamba do you love Swahili Nation? Akasema yes I do. Anasema kwamba can we be friends? Yes, you are my friend. Anasema you're so beautiful, love you. I love your beauty. Thank you, I love you more. Wewe anasema kwamba damn, I thought you live in Australia. Anasema not, I'm living in England. Anasema kwamba do you know what matusi hapa. Anasema secret of your beauty. Anasema really I don't have, sina uzuri wowote. Can you have your number? Anasema you can send yours. Huyu anasema kwamba you're so beautiful, beautiful. Anasema thank you, you too. Hizo ni baadhi ya maswali na majibu kwa mwanadada Francia baada ya kuwa ameposti na kusema kwamba ask me a question na mimi nitakujibu, na wamemuuliza maswali by the way, naye kajibu kadri ya uwezo wake hivyo kuhusiana na Diamond, kuhusiana na Zari, kuhusiana na Tiffah amejibu. Diamond nani yako, tunampenda Zari, unampenda Tiffah, naye pia akajibu. Kwa maana yake hapa ni shabiki wa Diamond Platnumz na anasema kwamba yeye bado ni bikra jamani, mtoto ana miaka 20 bado ni bikra, anajitunza. Huyu ndo akuoa. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.